Jitihada zinazotakiwa kutolewa sana sana hapa ni kwa wazazi kulinda watoto wao wanapokuwa nyumbani, walimu kulinda watoto wanapokuwa shuleni, lakini na jamii pia kwa ujumla. Na pia kuwe kuna sheria kali ambazo zinaweza kuwasaidia hawa watoto wanapokuwa wanafanyiwa hivyo vitendo vya kusababisha kupata hizo mimba za utotoni. Sheria kali ziweze kuchukuliwa na zizingatiwe. Madhara yatakuwa ni makubwa kwa kweli wasipopata elimu hii, kwani watoto wanaweza kukatisha masomo yao, wanaweza pia wakajiona kwamba hawana thamani, kwa sababu watoto wanatakiwa kusikilizwa. Hivyo basi wanapokuwa wanasikilizwa na kupatiwa huduma muhimu, hayo madhara hayatatokea. Na madhara hayo makubwa sana sana ni kifo pamoja na kupoteza uaminifu na ile hali ya kujilinda. Mtoto akipata mimba za utotoni kwanza atapoteza uaminifu, atashindwa kujilinda, atakuwa ana hofu. Lakini anapokuwa ana ile elimu, basi atakuwa anajua namna gani ya kujilinda, namna gani ya kujitetea na namna gani ya kuzungumza na mtu ambaye anakuwa na viashiria vya kuweza kumsababishia basi kuweza kupata hizo mimba za utotoni. Suluhisho la kudumu sana sana naona hapo ni elimu itolewe, elimu pamoja na sheria kali, kwamba mtu atakapokutwa amefanya kitendo hicho, basi serikali au vituo vya polisi vitakuwa bega kwa bega pamoja na mtu aliyefanya tukio hilo, ili basi mambo kama hayo yasiweze kujitokeza katika jamii zetu, pamoja hata na watu wakichukuliwa hatua hata za kwenda kufungwa vifungo vya maisha, ili mtu yule asijirudi tena katika jamii zetu na kuharibu watoto.
Kwa majina naitwa Aristidi Prosper. Nimejifunza kuhusu kuacha kutokufanya tabia mbaya na watoto wa kike, kwa sababu kufanya mapenzi na watoto wa kike, sababu ukifanya unashangaa kwa mfano unaweza kuwapa mimba na baadaye utakuja utashtukia umefukuzwa shule, na nyumbani unashangaa wamekufukuza, hauna mahali pa kwenda, na saa zingine hata wanaweza kukupeleka polisi kwa sababu ya hicho kitendo cha kufanya mapenzi na watoto wa kike. Na jambo tusije tukafanya mapenzi kabla ya umri wa miaka 18 au hadi tuoe au hadi tufunge harusi.
Kwa majina yangu naitwa Sabrina Fanuel. Nilikuwa sijui maana ya mimba za utotoni. Mimba za utotoni ni mimba ambazo anapata mtoto chini ya umri wa miaka 18. Elimu hii nitaitumia kwa kuepuka vishawishi, nisipende kuwa na tamaa, nisipende kupanda pikipiki ambayo ya watu ambao siwajui.